Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunayo furaha kubwa kutembelewa na mzee wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, shekhe wetu, Sheikh Ali Bahero hafidhahullahu taala. Amepatapo kutufanyia ziara ya kipekee katika awamu hii, ziara ambayo ni ndefu, ziara ya wiki mzima tupo naye ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo siku ya leo imempendeza kuwa na pamoja nanyi ili aweze kukupatieni nasaha mbalimbali ambazo alizotuandalia au alizokuandalieni kwa namna moja ama nyingine. Bila kurefusha muda, kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kumkaribisha mzee wangu, mlezi wangu, mwalimu wangu Sheikh Ali Bahero. Waliopo hapa ni kina mama katika mkoa wetu wa Tanga, wamekuja ili waweze kunufaika kwa kile ambacho tulichoandalia. Faliyatafadhal mashkura wa maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar wa ba'd. Kwanza napeleka shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mstahiki wa kushukuriwa. Pili, natoa shukurani zangu za dhati kushukuru Ansaru Sunna, na nikisema Ansaru Sunna wanakusudia Ansaru Sunna kwa jumla, upande wa Albanin na upande wa Albanat. Lakini tukisema kisha nashukuru Ansaru Sunna, kwanza nakusudia shukurani zangu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru kiongozi wa Ansaru Sunna ambaye mimi namuita babu siku zote, na yeye mwenyewe ajua kuwa namuita babu yangu. Kwa hivyo sina wasiwasi nikisema ya kwamba kumshukuru babu yangu. Kwa hivyo msione bwana Sheikh Bahero asema babu yake Sheikh Salim Abdurrahim Barahian ni babu yake Sheikh Bahero. Ni babu yangu. Kuanzia leo mujue kwamba kwa Sheikh Salim ni nani? Bila shaka babu yangu kielimu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Tunasema ya kuwa amila, ametenda maskini yeye na wasaidizi wake na walioshirikiana na yeye. La zaidi, kila pahala ambapo ninatoa muhadhara, cha kwanza baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kisha natoa shukrani zangu za dhati kwake na kwa kazi kubwa aliyoifanya ya mfano athari njema alizoziacha. Na ndio watu wa sunna. Watu wa sunna mara nyingi hufanya bidii wakiondoka katika ulimwengu waache athari njema. Kusema kweli, kwa sana ni kumwombea huyu babu. Na jina lingine pia hapa nitasema mimi namtambua Sheikh Salim kama fahlun min fuhuli zaman wa hisnun min hisani, kwa maana fahali. Lugha ya fahali mnaifahamu? Tena kuna kitu muhimu kwanza mimi nimekisahau kuwatanabahisha kuwa pana hatari ya kupichana Kiswahili, na nina desturi mimi katika kuzungumza popote ninapopelekwa katika ulimwengu, hata si katika nchi za Kiafrika, nitakapoenda Nikizungumza mara huwa dira zimetoka, siko pale pale ambapo natoa muhadhara, nipo kwetu. Sasa na hapa pia paka mutanabahi sana, mara utaona Kiswahili kimepitana, lakini ukisikiliza vizuri utanipata insha Allah taala. Na yale atakaowashinda, mimi nina hakika hapa nina wanafunzi wangu, japokuwa ni mmoja, kama yupo yeye atawatafsiria. Yeye alisoma kwetu, kasoma kwangu, atambua kuwa mimi ni shekhe wake. Alikuwa mwanafunzi mzuri sana, mwenye bidii, mutawadhi, kachukua alichokichukua. Sheikh Salim ni shekhe wake, lakini alipokuja Mombasa mimi kawa ni shekhe wake. Sintaji jina lake, mwenyewe asijichambua. Kiswahili chochote kikipita, wewe utakuwa ni mwenye kuwatafsiria. Mimi namnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hiki chema, amjalie shekhe wetu, babu yetu huyu, kesho siku ya malipo aingie kwenye mnada, yale mazungumzo atakayozungumza Mwenyezi Mungu. Aseme Mwenyezi Mungu kumwambia Sheikh Salim, inna hadha kana lakum jazaan, maliza, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Aambiwe na Mwenyezi Mungu, inna hadha kana lakum jazaan, haya yamekuwa kwenu ni malipo, wa kana sa'yukum mashkura, na kazi yenu mulioifanya ni yenye kushukuriwa. Na bila shaka yoyote mwenye kuambiwa hivyo na Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu huwa ameridhika kabisa na kazi aliyoifanya. Sasa kelele nyingi za kila upande, si kwa kuwa hatuzisikii, twazisikia. Yanayosemwa mengi kuhusu shekhe tunayasikia, ndivyo yanayosemwa kwa kila shekhe popote alipo, kwa sababu katika ulimwengu huu kuna watu huwa na dhiki sana kwa kuona mema ya watu. Sasa wenye kufanya mema wakishughulika na watu, pana hatari ya kuacha kufanya wema kwa sababu ya watu. Na tukiacha kufanya wema kwa sababu ya watu, watu hawatulipi kwa tunayoyatenda. Sisi twatarajiwa kulipwa na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ujue ya kuwa huwezi kuonekana wafanya mema yakawafurahisha wote. Kwa hivyo fiqhi isimame wapi? Fiqhi isimame, nitende niwe na uhakika kuwa ninalolitenda linamridhi Mwenyezi Mungu. Unalolitenda ikiwa linamridhi Mwenyezi Mungu, hata wakakasirika walimwengu wote, maadamu Mwenyezi Mungu aridhika, usiwe na wasiwasi wote. Lakini hatari ni utende ufurahishe walimwengu au udhike nani? Ukitenda walimwengu watafurahi, lakini kwa linalomuudhi Mwenyezi Mungu utapata saada katika maisha haya. Mwenyezi Mungu awajazi kheri answari wote pamoja na kiongozi wao, minal banina wal banat, kwa hakika wametenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qul i'malu, aambiwa Mtume, bidii yetu sisi katika ulimwengu ni kutenda tu, wala kutenda kwetu tusifanye bidii tutende kuonyesha walimwengu, hapana. Lakini ye Mwenyezi Mungu katika hii aya amwambia Mtume, wa qul i'malu, sema. Kimwambia Mtume sema, ni kwa kuwa Mtume aseme kuambia wafuasi wake. Wa qul i'malu, sema, tendeni. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, atakuja kuona matendo yenu Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini. Ukitenda wema, wapo watakaoushuhudia ule wema na waukubali wema, na wasipoukubali, yuko atakayekubali wema wako, yule aliyekulazimisha kuutenda ule wema, ambaye ni nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu katika safari ya maisha yake hajitii dhiki katika kutenda, akijua ya kuwa yuko mwenye kumlipa. Mwenyezi Mungu akikuahidi kukulipa, yuakulipa, kwa sababu sifa za Mwenyezi Mungu la yukhlifu almi'ad, hakhalifu ahadi. Wewe ukitegemea unalolitenda wataka ulipwe na mwanadamu, mwanadamu hana uaminifu isipokuwa aliorehemewa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwafikiana na mwanadamu kazi, na ikiwa ni kweli mtathibitisha ni ukweli, kama si ukweli mtauthibitisha ukweli ni upi. Waweza ukawafikiana na mwanadamu kazi, ukamuonyesha kazi ya kufanya, mkaelewana, yule mwenye kufanyiwa kazi atakachokupatia. Tupige mfano, hii kazi utanifanyia kwa shilingi 2000 kwa mchana mzima, mfano, mkubaliane. Yule mwenye kufanya kazi aifanye ile kazi kwa nguvu zake na akiitakidi ya kuwa ni kazi ya halali, na nyumbani huku nangojewa, kinachopatikana kwenda kustiri hali za kinyumba. Jioni ukimaliza kazi, ukimwambia bosi, kazi hii nimekufanyia vizuri, mumesikizana shilingi ngapi? Nimesema 2000, si ndio? Za Kenya ama za Tanzania? Za Kenya bwana, za Kenya ni nyingi. Sio sio? 2000 za Kenya tukichenji hapa tunapata pesa nyingi sana. Haya, tufanye za Kenya ama vyovyote. Bosi, umemaliza kazi, akupa shilingi, atoa shilingi 1000 akupatia. Ule mwenye kufanya kazi ambaye tumeahidiana shilingi 2000, akwambie kwa kiburi, chukua hiyo 1000 ukitaka, na usipotaka niregeshe mwenyewe. Na guarantee, lau wewe mfanyikazi ukafanya sasa, tumeahidiana 2000, wanipa 1000, na hii 1000 chukua mwenyewe. Wallahi ataipokea, kwa sababu watu ulimwengu huu wengi hawamchi Mungu, ataipokea. Lakini yule mwenye kufanyiwa kazi maskini hafanyi kiburi, hiyo hiyo 1000 ataipokea kwa sababu hana la kufanya. Nisipoipokea watoto nyumbani waningojea, na nimeaga naenda kutafuta kazi ya halali tupate ruzuku ya siku. Tumeahidiana 2000, amenipa 1000, nitaichukua, lakini aichukua asifan, kwa kusikitika, kwa kuwa ametendewa nguvu asizoziweza. Lakini hawa wenye kujasiri ya kutendea watu nguvu wasizoziweza, wajue kuna Mwenyezi Mungu atakayemfanyia nguvu asizoziweza yeye. Niwape kisa kimoja. Siku moja kuna maskini mmoja alitoka kwenda kutafuta ruzuku zake za halali, na yeye ilikuwa kazi yake ni ya kuvua samaki. Sasa akaaga mke wake, watoto wake, haya anaenda kazini, tuombeane Mungu inshallah. Akaenda zake baharini. Basi hakuchelewa, kirusha mshipi wake akapata samaki mmoja mkubwa sana. Basi alijiandaa kurudi tu moja kwa moja. Barabarani amemchukua samaki wake, akakutana na jamaa, na jamaa mwenyewe ni kama hawa majamaa walioko katika nchi zote, katika nchi za ulimwengu. Kuna watu hukungoja wewe ufanye kazi, kile cha halali unachokipata kisha ukusimamisha kwambia lete tena, lete kwa hiari ama tayib. Wako watu kama hao. Sasa akamwambia lete samaki. Ule mzee akamwambia, vipi nikupe samaki? Nipatie pesa kidogo niwe nimekuuzia. Akamwambia hapana, nitamchukua samaki hivyo hivyo na pesa sikupatie. Na naam, akatumia nguvu na mabavu akampokonya samaki, kisha akaenda. Lililotokea, huyu bwana alielekea kibla na macho akapeleka mbinguni huko, akanyosha na mikono. Alisema lugha hii, si wafichi kina mama. Kule kwetu Mombasa kikija kisa kama hiki, ama ikiwa nazungumza babu dhul, Mlango wa dhuluma, mimi mwenyewe itikadi yangu ni kwa kuwa ikiwa umekuwa dhalimu, kitu si haki yako, wampokonya mwenye haki kwa nguvu, kwa kumuonyesha kwa kuwa una nguvu, basi hii dua aliyoiomba huyu aliyefanywa nguvu kupokonywa samaki wake ndiyo dua ambao mimi ndiyo mbele yenu nimeishika. Billahi alaik, aliomba nini? Alinyosha mikono mbinguni akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wa haki, mja wako huyu amenionyesha nguvu nisizoziweza, na kuomba umuonyeshe nguvu asizoziweza. Toka nikipate kisa hiki nimeishika hii dua kama upanga wangu. Ukinidhulumu tu, ukinidhulumu, usimama tukamwambia Mwenyezi Mungu wa haki, mja wako huyu amenionyesha nguvu nisizoziweza, na kuomba umuonyeshe nguvu asizoziweza. Siku moja niliposema hivyo katika darasa, ikaandikwa kwenye karatasi, na ilikuwa darasa kina mama. Ambia, Sheikh, basi kwa nini usinsamehe? Ninsamehe, kesho kipambana naye anipokonye tena. Ninsamehe, kesho kutwa kikutana afanyeje? Hayaendi hivyo mambo. Hata nyinyi naomba msinielewe makosa. Nikikusamehe haki yangu imerudi. Ile haki yangu ulionipokonya umenirudishia mwenyewe? Hujanirudishia. Sasa ikiwa mathalan nimebeba 5,000 naenda kulipa deni na nimemwahidi anayenidai saa kadhaa nitakuletea shilingi 5,000 zako, barabarani nimpate hodari anifonyeshe mabavu anipokonye shilingi 5,000, na kule nimeahidi na ngojewa kwenda kulipa 5,000, nikikusamehe ndio itakuwa mmelipa deni. Tusiuelewe Uislamu namna tunavyotaka sisi kuuelewa. Tuueleweni Uislamu utakiwavyo kuelewa. Nikisema nitakusamehe ili iwe funzo kwako, lazima ufahamu kuna kitu kinaitwa da'watul madhlum. Wa da'watul madhlum hujibiwa, mwenye kudhulumiwa hujibiwa. Na da'wa hii, maombi ya mwenye kudhulumiwa inapasua mbingu saba, na Mwenyezi Mungu anaitikia hapo kwa hapo. Lidhalika turudi ule bwana alipomwambia, ewe Mola wa haki, mja wako huu amenionyesha nguvu nisizoziweza, muonyeshe nguvu asizoziweza. Yule samaki aliyemshika aligeuka akamdunga. Wallahi billahi, subhanallah, hapo kwa hapo mkono matatizo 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 matatizo, akakatwa kiungo kimoja. Matatizo matatizo matatizo, kiungo cha pili kikakatwa. Sasa ikawa mwili sasa huenda taratibu taratibu. Akakutana na jamaa wakazungumza, mbona hali yako ni hiyo? Akamwambia hali ni hii, nimemaliza tiba lakini bado nimekatwa sehemu ya kwanza, nimekatwa sehemu ya pili, na bado maumivu ni ya hali ya juu sana. Ule bwana alikuwa na busara, akamwambia, katika wiki mbili zilizopita ama siku yote hujawahi kufanya jambo lolote ambalo umemuudhi mwenzako ama dhuluma ya kumdhulumu mwenzako? Akafikiria akafikiria akafikiria, akasema naam, nakumbuka yuko mjamaa mmoja nilimchukulia samaki wake kwa nguvu. Akamwambia basi hapo ndipo penye matatizo, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa ni hatari sana. Kwa hivyo kuokoka kwako wewe, mtafute huyu bwana mpaka umpate, musikizane, akupe msamaha, masala yaishe. Akantafuta, hamjui, hamjui sasa yule ambaye alimdhulumu. Sasa kwenye barabara yuantafuta yuantafuta, akapambana na mjamaa, akasimama akamsalimia. Huyu mjamaa pia akamuuliza, mbona hali yako ni hiyo? Akamwambia naam, hali yangu ni hii, nilimdhulumu mjamaa mmoja Kisha akasimama akazungumza maneno, haya maneno yalikuwa ni mazito. Nafikiri sasa hii hali ni kwa sababu ya maombi yake aliyonifanyia. Basi ule bwana akamwambia, huyo bwana aliyekuombea unamjua? Akasema simjui, na hivi sasa mimi namtafuta ili nipate kumalizana na yeye. Akamwambia huyo bwana ni mimi. Akamwambia ni mimi. Basi akamwambia kwa sina kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nisamehe, na nimekubali ni dhulma nilifanya. Basi yule bwana akamwambia hakuna wasiwasi, kwa hivi sasa wewe ona kama ambaye hukunipokonya ule samaki, nilikupa kwa khiari yangu. Kwa hivyo nimemalizana na wewe ya kuwa mimi sasa naona nilikupa tu, hukunipokonya kwa mabavu, kwa ile njia ya kuwa umekuja kutaka msamaha, basi nimekusamehe. Billahi alaikum jamaa, wasema hali yake ilirudi ikawa mzuri, lakini bila hivyo engeli katika katika kama Abraha yuwakimbia na viungo vyaanguka kwa sababu ya dhuluma aliyotaka kuifanya, kuidhulumu Alkaaba. Watu leo katika kudhulumiana waona kwamba kwa kitu chepesi kweli kweli. Na nikisema dhulma, kina mama, simaanishi dhulma ya mtu kumnyang'anya mtu kifedha, ardhi ama chenginecho. Kuna hatari kubwa zaidi ya dhulma ya kuvunja heshima ya mtu, lau tutasoma maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usione kwamba kwa kumdhulumu mtu umemdhulumu mtu kumpokonya haki yake. Hapana, billahi alaik, kuna kumdhulumu mtu hata kumvundia heshima yake. Mfano, jambo sikusema ukachangaza nimesema, ni dhulma. Kuna madhalimu wangapi kwa dhulma hii? Naam, wengi sana, wengi sana, wengi sana. Pengine madhalimu hawa ni wengi hata kushinda madhalimu wanaodhulumu watu pesa, wanaodhulumu watu ardhi, wanaodhulumu watu majumba. Wallahi billahi, wenye kudhulumu kwa kuvunda heshima za watu ni wengi wengi sana katika ulimwengu. Heshima siku hizi kuvundwa si lolote si chochote. Mfano, jambo sikusema, wewe ukasema nimesema na ukachangaza. Na siku hizi kuna hii hatari ya hizi visimu vilivyoleta faida nyingi na vilivyoleta hasara nyingi, au vipi hapo? Simu ambao faida nyingi zapatikana na hasara nyingi. Sasa tutaangalia tu hiyo ithmuhuma akbaru min naf'ihima ama naf'uhuma akbaru min ithmihima, mutatazama nyinyi wenyewe. Astaghfirullah min kulli dhanb. Hivi sasa imekuwa kwa hizi mobile, hata ukamuona mtu hudhulumiwa kwa kuuliwa, badala wewe kufanya haraka kumwokoa asiuliwe, wewe wafanya haraka umpate kwa kufanya nini? Kuchukua na ufanye nini? Urushe. Basi jamani, tumefikia hapo Uislamu wetu. Manake sisemi wanaofanya hivyo ni wasiokuwa Waislamu. Waislamu sha mtu hudhulumiwa, naweza kusema mtanisamehe, na wasipendi kabisa mimi katika mihadhara yangu kuzungumza vitu ambavyo vizito vizito vizito, lakini hapa kwa kinaya imefikia hata machafu machafu, wakawekwa watu barabarani wanafanya machafu, wewe badala ya kuwatia adabu na kuondosha hapo, kuiondosha hiyo aibu, utafanyaje? Utawarekodi na hapo hapo kisha ufanyeje? Urushe. Ndio hali ilivyo. Nasalullah salama. Tuzitumieni hizi kwa yale ambayo ni maslaha. Hii nimesema ni utangulizi tu, sio mada niliyokusudia, lakini shika, wattaqi da'wata almadhlum, usimdhulumu mtu kimaneno. Leo naweza kusema fulani amesema hivi, fulani amefanya hivi, fulani, na yeye mwenyewe hakusema, hakufanya, na tayari ushamuenezea katika ulimwengu mzima. Mimi nataka nizungumze kwa kipindi ambacho si kirefu sana kulingamana na silsila ya mihadhara ya leo, na pengine leo ndio kuhatimisha programu yangu ya hapa. Mimi nataka mujue nyinyi kina mama ya kuwa, niwaulize swali kwanza.
Yani wewe jibisha tu, iwe sawa iwe si sawa. Nauliza, thamani yako ni nini? Na angalia, sikusema thamani yenu, na ilikuwa nitumie hivyo jamo, thamani yenu ni nini, lakini hata nikisema thamani yako ni nini, kila mmoja atajielewa kwamba kuwa ni mimi thamani yangu ni nini, ndivyo sivyo? Sasa nawauliza, thamani yako kama mwanamke, thamani yako kama mama ni nini? Jibu, jibu. Manake ukijibisha ndio tunaendelea. Nini thamani yako wewe mama, au nyinyi mamama na banati wetu, thamani yenu kama wanawake, thamani yenu kama kina mama ni nini? Nani jaribu? Nani atajaribu? Haya, ngoja. Na mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam.
Tunafahamu al-ummu madrasa. Kwa hiyo mama kama ni madrasa, sisi ndo tunatamani, kwa sababu ndo mafunzo mengi, yani sisi ndo wasimamizi wakuu katika malezi. Kwa hiyo namna utakavyomlea kijana wako ndo unategemea atakuja kuwa Muislamu mzuri baadaye.
Jazakallahu khairan. Naam, ametoa barabara ya kumfanya mwingine aseme kwa ufupi ni hivi. Uko right kweli kweli, lakini jibu kwa temko moja. Takupa mfano, haina wasiwasi, ni darsa inaendelea, ni mafunzo tunapata, sio? Takupa mfano, sisi twasoma madrasa, ndivyo sivyo? Sisi twasoma madrasa. Sasa yale unayoyasoma madrasa, programu zote unazozifanya kupitia kwa kusoma kwako, kunaitwaje hayo unayoyafanya? Wasoma madrasa, pana maprogramu unayafanya, hili la kusoma, la kutafsiri, la kutoa mawaidha, tuiteje? Hiyo ni nini? Hiyo ni elimu. Hiyo ni nini? Mashallah, au sivyo jamaa? Hiyo ni elimu. Na angalia, mama amesema al-ummu madrasatun, mama ni nani? Ni madrasa. Kwa hivyo mafunzo atakayoyatoa mama kwa familia ama kwa mujtama ndiko kujengeka kwa mujtama. Sasa basi, haya mafunzo anayoyafundisha mama katika nyumba yake mpaka kuchengea mujtamai wake, bila shaka atafundisha familia waswali, ndivyo sivyo? Intabe, atafundisha familia wazoee kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia wafunge na saumu za sunna, pia watoe sadaka, pia watoe zaka, pia waende haji. Sasa basi, na mfano kuswali, kutoa zaka, kwenda haji, kufanya hii inaitwaje? Naam, hizo ibada zinaingia katika jambo gani? Unafanya mambo, hiyo ni dini, ndivyo sivyo? Hiyo ni dini. Sasa je, thamani yako wewe ni nini? Kupitia kwa alivyojibisha yani al-ukht, ni kwa kuwa thamani yako mwanamke ni dini yako. Mwanamke thamani yake ni nini? Shika hapo, thamani ya mwanamke ni dini yake. Bila ya dini akawa na chochote hana thamani, japokuwa viko tunavyovifahamu kuwa vitu vya thamani, lau tutaiweka dini kando. Takupa mfano, Mtume Muhammad salatu rabbi wasalamuhu alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi na husomwa sana katika masala ya ndoa kule kwetu, sijui hapa, kila pahala ambapo pana aqdun nikah, mwenye kutoa mawaidha, mbali mwenye kutoa mawaidha, mwenye kuifungisha ile ndoa lazima atapita kwenye hadithi inayosema hivi: tunkahu lmar'atu li arba'in, Mwanamke huolewa kwa sifa ngapi? Nne. Na nishakwambia kuwa thamani yako ni nini? Sasa sikiliza hapa, usiondoke kwa point eh? Thamani yako ni dini yako. Shika hivyo hivyo, thamani yako ni dini yako. Sasa husomwa hii hadithi na ikatafsiriwa, tunkahu lmar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Moja, limaliha, huolewa kwa ajili ya mali yake. Mwanamke ikiwa ana mali. Mali kwa mtu ni kitu cha thamani ama si kitu cha thamani? Ehe, twende taratibu taratibu. Mali ni kitu cha thamani, moja. Walihasabiha, na kwa sharafu yake. Huolewa mwanamke kwa sharafu yake, heshima yake, utukufu wake, wanasaba yake. Sifa ya pili hiyo ambao huolewa nao mwanamke. Kwa hivyo sharafu ya mtu ni thamani ya mtu, haipingiki hivyo. Mbili. Tatu, walijamaliha, na huolewa mwanamke kwa jamala yake, uzuri wake. Uzuri kwa mtu ni thamani. Mwenyewe mtu uzuri wake hujiona kwamba kwa thamani yangu mimi hii kuwa mzuri. Na ushike kitu kimoja, kila mtu katika ulimwengu ni mzuri, hakuna mbaya wala yani muovu wa sura katika dunia. Peleleza vizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tena akasema fi ahsani taqwim, kwa umbile lililozuri sana. Lakini alisema laqad khalaqna al-insan, amemuumba mwanadamu yoyote. Kwa hivyo yoyote ajihisi ni mzuri kwa umbile alilopewa na Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe twaweza kupambana na watu sura zao, wewe kisha ukamsengenya ukamwambia mwenzake, ah, umemwona yule tuliopishana naye atisha, mfahamiana, atisha, mwafahamu, yani zile sura zake atisha, haya yako shekh. Lakini yule ambaye wewe umemwambia mwenzako atisha sura zake kweli kweli, yeye akijitazama kwenye kioo, wallahi bila sema, ah, asante sana sura zangu, ajikubali kwamba kuwa ni mzuri. Lakini wewe wamuona nini? Lakini Mwenyezi Mungu asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hivyo uzuri wa mtu ni thamani pia, shika vizuri. Kisha sema walidiniha, mwanamke pia huolewa kwa sababu ya dini yake. Mara mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fadhfar bidhati dini taribat yadak, alaysa kadhalik? Mchegue mwenye dini. Mbona kuambia mchegue mwenye mali, mchegue mwenye sharaf, mchegue mwenye jamala, akwambia mchegue mwenye dini, wala si kwa kuwa haolewi mwanamke kwa haya yote yakipambana pamoja mambo huwa mazuri zaidi, lakini kivyovyote chaguo lako liwe ni la dini. Nitakavyofafanua, nataka kukuonyesha fiqhi ya Qur'ani kwenye mambo manne haya, dini iwe ndiyo thamani yako, si masala akucheguana hapa. Alaysa kadhalik? Haya ni hadithi hutafsiriwa kila pahala na kila shekhe, lakini kusudio kusema mada thamani yako ni dini yako. Kwenye hadithi kumetajwa mambo matatu pia ni ya thamani, lakini kisha likachaguliwa la dini. Je, haya si ya thamani? Ni ya thamani, lakini thamani ya haya haishindi thamani ya nini? Thamani ya dini. Sasa tufafanue. Tunkahu almar'atu li arba'in, limaliha, kwa mali yake. Namna utakavyokuwa na mali, mali hayakontroli dini, lakini dini ina kontroli nini? Mwafahamu? Sasa namna yatakavyokuwa ya thamani, lakini thamani ya mali haiwezi kuwa juu kuliko thamani ya dini, kwa maana dini ina kontroli mali. Ndio nakwambia mali yakifikia kiwango kadhaa ni lazima utoe kadhaa. Iliyosema hivyo ni nini? Ni dini. Kwa hivyo dini hapa ina thamani zaidi kuliko mali. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, si tunajua katika wale ambao ni wasomi katika banati wetu, maakhwati wetu, Na mamama wetu. Na mimi naitakidi nazungumza mbele ya wasomi, si katika mtu kutoa dalili, katika tulivyofundishwa na mashehe zetu na babu zetu wanavyoni, watuambia kuwa ukitoa dalili pana kitu kinaitwa wajhu dilala. Wajhu dilala ni ile pale pahala ulipotolea dalili ya kwamba kifungu hiki ndicho nimekitukulia hukumu ya kwamba kwa hili jambo ni halali ama ni haramu. Katika tauhidi tukisoma kwenye vitabu, utasoma mlango kisha utaambiwa mahalu shahidi, au sivyo jamani? Mahalu shahid, pale pahala ambapo wewe umetokea ushuhuda kwa lile unalolidai. Sasa hapa nikitoa aya nitakufafanulia hivyo, kwa kule kuwa tumekaa mbele ya wasomi. Vipi dini ina thamani zaidi kuliko mali? Kwa sababu hadithu muttafaqun alayhi kwanza imetaja mwanamke huolewa kwa mali yake. Sikiliza, Mwenyezi Mungu asema, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Sikiliza hii aya. Wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala watoto wenu. Watoto pia thamani. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantara min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwama walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Lakini ni vya thamani ama si vya thamani? Ni vya thamani. Sasa angalia kwenye mfululizo wa hii aya, Mwenyezi Mungu asema wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala watoto wenu, vyote vya thamani. Billati tuqarribukum indana zulfa, kwa kuwa mali na watoto basi ndio njia ya nyinyi kupata ukuruba wangu, kupata ukuruba wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mtakuwa karibu na Mungu mtu kwa sababu ya mali yake, ama kuwa karibu na Mungu mtu kwa sababu ya watoto wake. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Je, dini iko wapi ili iwe thamani kuliko watoto na mali? Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, illa man amana. Hapo ndipo kifungu cha dini, illa man amana, isipokuwa aloamini, alokuwa na imani kweli kweli, wa amila salihan, na akafanya amali njema dini, faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao ndio watakuwa na malipo ya ziada kwa walioyatenda. Wa hum fil ghurufati aminun, na wao watakuwa wenye amani katika makasri ya malipo kesho siku ya Kiyama. Pahala pa kutokea ushahidi, wajhu dilala, mahalu shahid, pengine si waulizi kwa sababu ya kuokoa muda. Pahala pa kutokea ushuhuda kuwa mali hayana thamani kuliko dini, watoto hawana thamani kuliko dini, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, yaweke kando. Aliposema illa man amana, isipokuwa aloamini, dini hapo, illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Hapa imetuwekea wazi ya kwamba thamani kubwa zaidi kuliko mali, thamani kubwa zaidi kuliko watoto ni nini? Dini. Moja. Kisha Mtume katika hadithi muttafaqun alayhi akasema walihasabiha, mwanamke huolewa kwa sharafu yake. Je, sharafu ya mtu ni thamani kwa mtu? Je, thamani ya sharafu ya mtu hushinda sharafu ya dini? Abadan, haishindi sharafu ya dini. Mifano miwili ya kuthibitisha kwenye kifungu namba 2 ya hadithi ya Mtume kwamba sharafu ya mtu ingawa ni thamani kwake, lakini si thamani ya kushinda thamani ya dini. Moja, angalia, pana ubaiti mmoja unasema mal intabih mal insanu illa lidinihi. Huyu asema hivi, mal insanu illa lidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi faqad rafa'a alislamu Salmana Farisin Wakad wadaa shirku sharifa Aba Lahabin. Asemaje hapa? Mal insanu, hakuwa mwanadamu illa lidinihi, isipokuwa mwanadamu ni mwanadamu kwa sababu ya dini yake. Mwanadamu ni mwanadamu, fahari yake na thamani yake kwa dini yake. Kisha akasema hivi, fala tatruki taqwa, usiate kucha Mungu, usiache kumcha Mwenyezi Mungu ama kumwogopa Mwenyezi Mungu, itikalan ala nasabi, kwa kutegemea nasaba. Sema mimi simuogopi Mwenyezi Mungu, siswali, sifungi, sitoe zaka, tafanya ninavyotaka. Ukiambia kwa nini wafanya hivi, wasema kwa sababu mimi ni katika kizazi cha Mtume. Ni kizazi cha Mtume. Kwa hivyo kwa kuwa ni kizazi cha Mtume, tafanya vile nitakavyo. Ukifanya utakavyo mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwa kuwa utapata utetezi. Mtume amwambie Mungu usimwadhibu huu hata kama hakuswali, kwa sababu alikuwa ni jamaa yangu. Haya si masala yetu ya kimataifa. Alaysa kadhalik? Uende umwambie mtu mfanyie huyu kadhaa kwa sababu ni jamaa yangu na mimi nina cheo katika serikali ama nini. Si hivyo, hao mambo ya kimungu. Mtume ni mtume, hata mwanawe lazima afanye kulingamana na alivyoamrishwa mtume. Yeye mtume ambiwa na Mwenyezi Mungu, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Ni kwa kuwa dini ni dini, hata uwe ni mwana wa mtume. Kwa hivyo fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, usiate kumcha Mungu kwa ajili ya kutegemea nasaba. Intabi, faqad rafa'a alislamu Salmana Farisin, Uislamu umemiunua cheo Salmana Farisin, na alikuwa si Mkureshi wala alikuwa si Mwarabu, ukamuinua cheo kwa sababu ya dini. Wakad wadaa shirku sharifa Aba Lahabin, na shirki imemwangusha ikamdharau mtukufu wa Aba Lahab. Mtukufu na Aba Lahab, Aba Lahab ni ami yake Mtume, lakini kwa kuwa alikuwa ni mushrik, dini haikuntazama ni ami yake Mtume, kwa hivyo tutamezea, wachana na yeye hata kama alikhalifu dini. Ina maana gani hapa? Ina maana sharafu ya mtu haina thamani kuliko sharafu ya dini. Mumepata hiyo point? Lakini huyu ana sharafu kwa kuwa ni ami yake Mtume, lakini hakutenda jameni. Haikuchukuliwa kuwa hatumuadhibu kwa kuwa na sharafu, tutamuadhibu hakutenda ya dini. Salmanul Farisi aliinuka daraja kwa sababu ya dini, na si Mkureishi, si Bani Hashim. Lakini Aba Lahab alianguka na kuwa yeye ana kabila tukufu katika kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana gani hapa? Inatupa maana sharafu ya mtu ni dini yake, si sharafu, yani si hasabi yake, sharafu yake, cheo chake, kabila langu, ukoo wangu, si kima. Kima, thamani ni dini. Hapa point number 2 iliyotajwa na Mtume lihasabiha, tumeiona sharafu ya mtu haiwi na thamani kuliko dini ya mtu. Tusonge. Walijamaliha, mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Je, hivi uzuri wako au uzuri wa mwanamke utakontroli dini ya Mungu? Kwa uzuri wako ufanye lolote unalolitaka kinyume na maadili ya dini? Abadan. Bali dini ya kontroli pia uzuri wa mwanamke uliotajwa katika hadithi muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema jambo, lile jambo lina ufafanuzi wa faida za kujaa ulimwengu. Hebu hapa wewe utatazama wapi kuwa jamala ya mtu, uzuri wa mtu uwe unakontroliwa na dini? Naam, uzuri wa mtu unakontroliwa na dini. Ndio ikawa thamani yako ni dini, thamani yako si mali yako ulionayo, thamani yako si sharafu yako ulionayo, thamani yako si uzuri wako. Hebu tupate dalili kutoka kwa Mtume ya kuwa kweli uzuri wa mwanamke hauwi na thamani kuliko dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwanamke yoyote kwa uzuri wake alionao, akaja akajipamba, akajitia manukato, mafuta mazuri haya, Akajifukiza nyudi za kisawasawa za kisasa, na nyinyi mwajua udi mzuri zaidi wa kimataifa mwajua. Kwa hivyo mkitaka kununua mwende mkanunue nyinyi wenyewe. Mkitutuma sisi kama waume, nenda kanitafutie udi, ujue takuletea ubani. Sijui kama mumenielewa hapo. Maanake kuna chendekeza kwa wanawake wengine, tukua pesa toka mpa mume, basi ukipita duka fulani pana udi nzuri pale, ho mwanamume ajua udi mzuri, alaysa kadhalik? Tayib. Sasa ukajifukiza, Mtume asema ukapita maeneo fulani, basi wewe ni mzinifu. Hili la Mtume kusema mwenye kujipamba akatoka akapita maeneo wanaume hivi kama hivi siku hizi kulivyo, mwanamke huo ni mzinifu. Kina mama waheshimiwa, aliyosema haya ni nani? Si ni Mtume? Mtume huyu si alopewa dini ikaitwa kwa jina la Uislamu, ndivyo sivyo? Na yeye Mtume si kilele cha dini, yeye Mtume si anayetufafanulia sisi mambo ya dini. Hili fanya ndivyo, hili sifanye sivyo. Nani amfafanuzi wa hayo? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ambayo hatuyajui sisi namna ya kuyafanya, anaoleta bayana shafian kafia ni nani? Ni Mtume. Tulipoambiwa na Mwenyezi Mungu aqimi salata, wallahi lam nakun na'rif kayfiyata iqamati salat, hatukuwa twajua namna ya kusimamisha swala. Billahi alayhi, Mungu katika Qur'ani alisema tu simamisha swala, akaacha hivyo hivyo. Lakini mtume huyu akasimama akaifafanua namna swala, waswali hivi, waruku, wasujudu, akaswali mpaka juu ya mimbar, akirukuu akawa anateremka kwenye daraja fulani, akisujudu akiteremka kabisa, mpaka alipowaona watu wamechukua taaluma za swala, ndipo pale aliposema swallu kama raaitumuni swali, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sasa ndiye aliyosema mwanamke akijitokeza maeneo maeneo munayoyajua, basi mwanamke huu ni mzinifu. Aliyosema hayo ni mwalimu wa dini. Kwa hivyo ina maana dini hapa imekontroli uzuri wa mtu. Lao sijui mmeipata hii point jamani, mmeipata vizuri sana. Kama ingekuwa dini haikontroli uzuri wa mtu, ingelimwacha, isingesema lolote, mtu angejipamba akajitokeza akaenda pahala popote. Lakini mpaka kusema mwenye kufanya hivyo atahisabiwa mzinifu. Si mzinifu wa kwenda kupigwa mboko 100, ni mzinifu wa dhambi za mwenye kuzini, si mzinifu wa kupigwa haddu min hududillahi au haddi ambao ni ya zinaa. Haddi ya zinaa mpaka kwa tendo lenyewe ndio upigwe mboko ama upigwe mawe. Lakini hapo Mtume swalla sallam akusema ya kuwa atahesabiwa ni mzinifu, dini hapo imekontroli uzuri wa mtu. Mambo matatu hayo hayakontroli dini, bali dini ya kontroli hayo mambo. La kwanza, mali hayakontroli dini, kwa hivyo itakuwa mali hayana thamani kushinda dini. Dini ina thamani kushinda mali, na dini itakontroli mali. Moja. Mbili, sharafu ya mtu haina thamani ya kukontroli dini, bali dini ina kontroli hata uzuri wako. Jamala ya mtu haikontroli dini, bali dini ina kontroli jamala ya mtu. Ili tuwe na ufafanuzi zaidi, nitakupa mfano. Kwa kuwa kweli mali hayana thamani kuliko dini. Si kuna watu walienda mbele za haki lakini kiadhabu, lakini khalfia ya tarehe yao walikuwa ni watu wenye mali sana kwenye wakati huo, au sivyo jamani? Mfano mzuri Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Allahu akbar. Qarun alikuwa katika jamaa za Musa. Karuni, Mwenyezi Mungu asema tulimpa fedha, tulimpa pesa, funguo zake huchukuliwa na kikundi cha watu wenye nguvu. Allah, kikundi cha watu wenye nguvu ndio wanabeba funguo. Pesa zilikuwa zikisampuli gani? Alijitokeza kwa kujifakhiri, kwa kujiona nina thamani kwa sababu ya pesa zangu, lakini sicho kisa kinasema, hatimaye kwa kiburi chake na kwa kuihalifu dini kwa sababu ya pesa, Mwenyezi Mungu asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulindindimiza yeye na nyumba yake na fedha zake. Ina maana gani? Hicho ulikitegemea kuwa ni cha thamani, si cha thamani. Huwa tajiri top 10 katika ulimwengu, mara leo ukawa waomba shilingi 10 na shilingi 5. Hakadha dunia yanqalibu ala ahliha, ndivyo dunia inavyogeuka kwa watu wake. Masikini wa leo ni milionia wa kesho, milionia wa leo mfukara wa kesho, mwenye afya leo ni mgonjwa kesho, yule ambaye ni mgonjwa ana afya, mwenye kiburi. Ndiyo mambo yalivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye wakati wake kuna barobaro mmoja alikuwa nguo anaoivaa wakati huo haivaliwi na barobaro yoyote. Basi akaathirika na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamua kusilimu. Alipoamua kusilimu ikawa ni balaa kubwa kwenye nyumba yao. Basi subhanallah, kwa kipindi kilipita Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akakutana na yeye barabarani. Alipokutana na yeye barabarani amevaa nguo za kisampuli sampuli kama mwenda wazimu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, alhamdulillahi alladhi yanqalibu dunya ala ahliha, namshukuru Mungu anavyoigeuza dunia kwa watu wake. Mwanadamu haishi kuumbwa siku zote, sisi tuna ghururi tu. Leo ukiwa hivi, kesho sivyo, ni mwingine hakadha. Sasa mali si tegemeo ya kuwa thamani, dini ndiyo thamani yako. Wacha nipige mifano ya kufunga kwa sababu ya wakati na muhadhara mwingine. Karuni ni huyo alidindimizwa. Wakati wa Mtume Muhammad alikuweko na mwanadamu mmoja jina lake ni Walid ibn al-Mughira. Alikuwa na fedha huyo jamaa, lakini alikuwa na kibri kweli kweli. Akajifanya thamani yangu mimi pesa zangu, tafanya nitakavyo mpaka nimdhili Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ndiye kilele cha dini. Wallahi aliendelea aliendelea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hivi hivi, mwanadamu kwa pesa zake mpaka Mwenyezi Mungu atoe kauli hii, huo mwanadamu amefika mbali sana. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad hivi, dharni dharni wa man khalaqtu wahida, yani kama kuwa hapo alipofika sasa, achana naye, niachie mimi. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu angekati amwambie Mtume, hebu acha sasa huyu bwana niachie mimi. Kuna mwanadamu aloumbwa na Mungu awezaye kunchallenge Mungu? Mwanadamu ana ghururi sana. Mwenyezi Mungu asema dharni waman khalaqtu wahida, amwambia Mtume niachie pekee niliyemuumba. Waj'altu lahu malan mamduda, nikampa mali mengi sana. Wabanina shuhuda, na watoto ni mashahidi, nimempa watoto wengi. Wamahadtu lahu tamhida, nikamkunjulia maisha kumkunjulia. Thumma yatma'u, sikia statement ya Mwenyezi Mungu, huyu niliyomfanya hivi. Thumma yatma'u, kisha anatamaa an azida, kuwa nitamzidishia. Maanake alitoa lugha, hata kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atanizidishia watoto na atanipa mali zaidi huko pia. Yani ataka kumfanyia Mungu jauri mpaka huko. Mwanadamu akipotea heri ng'ombe, na ni Qur'ani tukufu imesema hivyo. Achi thumma yatma'u an azid, kisha tamaa yake ni kwa kuwa nitamzidishia. Akatumia kalimatu zajri, kalla, akomeke. Tunatafsiri hivyo, tulitafsiriwa hivyo, komeka. Innahu kana liayatina anida, huyu alikuwa ni mpinzani, ni anid katika aya zetu. Kwa hivyo saurhiquhu sauda, nitamtia katika moto Saud. Na Saud ni kijabali kilio ambacho kiko kwenye Jahannam, atapandishwa hapo na moto unamshughulikia. Alifikia kuambiwa hivyo kwa sababu anajiona thamani yake ni mali yake. Kisha sikiliza, aliwahi kusema hivi, ambaye Mwenyezi Mungu alinitolea hikaya kwa kuinukuu aya inayosema hivi. Hii aya inasema ya kuwa na waqala, alhamdulillah, waqala, na akasema nani? Walid ibn al-Mughira, la utayanna malan wa walada. Ona maneno hayo, waqala, akasema la utayanna malan wa walada, kwa maana hata nikienda huko kwa Mungu nitapewa mali na watoto. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amwambia Attala alghaiba, kama angalia mwanadamu huyo alipofika. Waqala la utayanna malan wa walada, akasema nitapewa huko mali mengi na watoto wengi. Mwenyezi Mungu akamwambia attala alghaiba, huu bwana amefahamu mambo ya ghaibu, ni siri hii nilimpa, fanya utakavyo duniani na ukija takupa utakavyo wewe. Attala alghaiba amittakhadha inda arrahmani ahda, ama ametukua ahadi kwa Mungu ya kuwa nitafanya nitakavyo duniani na kesho akhira wewe Mungu utanipa nitakavyo mimi. Kalla, pia nakomeka. Sanaktubu lahu ma yaqul, tutamwandikia anayoyasema. Wanabuddu lahu min aladhabi madda, kisha tumnyoshie, tumpe adhabu, kumpa adhabu. Wanarithuhu ma yaqul, tutayarithi anayoyasema, si ana mali, tutayarithi. Wayatina farda, kwetu atakuja peke yake. Ina maana gani? Ina mali ya mtu si thamani yake. Thamani ya mtu ni nini? Thamani ya mtu ni dini yake. Wallahi kuna vifungu vingi vya muhimu, mutanisamehe sana kulingamana na ufinyu wa barnamij, lakini hata mwatafsiri hili liwe la mwisho, liwe la mwisho mwisho kikweli tena, kwa sababu sisi wahubiri, sisi wazungumzaji tuna desturi moja. Takwambia watanzungumze kwa dakika 5. Ukishika hili utoka hili, ukiliacha hili lile, ukiliacha hili lile, mara masaa mara siku nzima, kwa sababu kila unalolitazama lina umuhimu katika dini yako. Sasa tufunge kikao chetu chema hiki kwa neno moja la mwanachuoni akututhibitishia kwamba thamani yako ni, pana pointi nyingi sana. Asema hivi, shika sana hii: lau khuliqatil mar'atu ta'iran, lau mwanamke angeumbwa kufaa kuwa ndege, lau mwanamke angeumbwa kufaa kuwa ndege, lakanat tausan, angefaa kuwa tausi. Manake tausi ni ndege mrembo tena mwenye pozi. Katika ndege hakuna mwenye pozi mwenye maringo kama ndege anaitwaje? Ama nasema urongo hapo? Tausi hata mwendo wake, mwendo wakati mwingine mwendo wa tausi hushinda hata mwendo wa wanawake wetu. Ni mrembo, ni mrembo, ni mrembo. Huyu mwenye kusema asema lau khuliqatil mar'atu ta'iran lakana tausan, lau mwanamke angeumbwa kufaa kuwa ndege angefaa kuwa tausi. Moja. Walau khuliqat hayawanan, na lau mwanamke angefaa kuumbwa kuwa mnyama, lakanat ghazalatan, angefaa kuwa paa, ni kinyama nacho kirembo kweli kweli. Mbili. Walau khuliqat hasharatan, lau mwanamke angefaa kuumbwa kuwa mdudu, lakanat firashatan, angefaa kuwa kipepeo hiki, sijui mwamuitaje nyinyi, ndivyo sivyo? Haya, angalia wametajwa wangapi hapa? Kama mwanamke angefaa kuumbwa awe ndege, angaliumbwa kuwa nini? Kwa sababu ni mrembo na mwanamke hufaa kuwa mrembo. Moja. Na kama mwanamke angefaa kuumbwa awe nyama, angefaa kuwa paa. Ni kinyama kikali sana, kizuri sana. Haya, walau khuliqat hasharatan, lau mwanamke angefaa kuumbwa kuwa mdudu, lakanat firashatan. Lakini angalia hapo sasa, aeleza uzuri. Uzuri si thamani, uzuri ni dini. Walakinaha khuliqat basharan, lakini ameumbwa akiwa mwanadamu kiumbe. Fa asbahat habibatan, akawa kipenzi. Wa zaujatan, akawa mke. Wa umman rai'atan, akawa mama mzuri sana. Wa ajmala ni'matan ala wajhi al-ardi, na ni neema nzuri sana katika uso wa ardhi. Walau lam takun almar'atu shay'an adhiman jidda, lau mwanamke asingekuwa ni kitu kikubwa sana, lama ja'alaha Allahu huriyatan, asingemfanya Mwenyezi Mungu kuwa hurul ain tukafa biha almu'minu fil janna, wa kulipwa mu'min peponi. Ni mazuri si mazuri jamani? Wallahi billah. Basi kwenye mazuri hayo hapa hadithi ninayoiona kwenye fadhfar bidhati din, liyattakhidha ahadukum qalban shakiran wa lisanan dhakira wa zawjatan mu'mina tu'inuhu ala amrillah, sahihu targhib, wa tu'inuhu ala imanihi, sharhi, wa tu'inuhu ala dinihi, mubarakafuri bi an. Wacha nyamaze. Mimi nawatakia kila la khairi, Mwenyezi Mungu awajaze khairi.
Mwenyezi Mungu afungue vifua vyenu kwa dini na kupenda maadili ya dini. Muwe uso mwema katika nyuso za walioko kwenye ardhi. Muwe mfano mwema katika mifano mizuri ya kina mama waliopita katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muwe ni athari katika athari za mashehe zetu. Wao ndio walioabuni haya. Wakiondoka kwenye ardhi hii, basi athari zao bado ziko. Kisha uchukue ya kuwa jitahidi katika umri wako, tafanya nini libaki kuwa ni athari, nikiondoka athari hii itaniregeshea thawabu kule. Muhadhara ulikuwa ni mrefu sana na pana vifungu chungu mzima, lakini akipenda Mwenyezi Mungu tutafanya namna kwa wale ambao ni talibat wa talabatu ilmi insha Allahu taala. Al-akh, nafikiri tumeahidiana ya kuwa hizi buhuthi zote nilizozifanya mimi nitamwachia, atapiga kopi kwa watoto wetu wale ambao nimewatembelea katika marakis. Nimeona raha sana Sheikh, nimepata message kubwa sana. Najua mimi na Sheikh Salim ni zamani sana, lakini toka tuachane kwa kongamano la kwanza hata msikiti ulikuwa si vile, na wakati huo hata si Bahero huyu mnayomuona ilikuwa ni Bahero usubuhi mpaka achukue kijembe anyoe ndevu kama bulb. Mpaka hapa nilipokuja kwenye kongamano mmoja akaniandikia, lakini hakuna wasiwasi, yes, kaniandikia akamwambia, shekhe acha ndevu, shekhe acha ndevu. Basi sasa mpaka sasa nimeacha ndevu, wallahi najuta kweli kweli. Ikiwa niliacha ndevu toka kongamano la kwanza la Sheikh Salim, hivi sasa ingekuwa ndevu ziko hapa. Sasa nazitaka, ziko wapi? Mwenyezi Mungu jamani, wallahi awajaze khairi. Mimi nina message kubwa naenda nao Mombasa. Kwa hivi nilivyoshuhudia kazi iliyofanywa na mtu mzima huyo, wallahi ni katika athari njema. Mwenye kuona aone, asokuwa na macho basi hasidi hana sababu, ndivyo tunavyosema. Alaysa kadhalik? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Mungu ajaze khairi. Siku nyingine tutakuja tuimalize mihadhara yote kwa mifungu yote. Shukran, shukran, shukran.